Wakuu wa shule za msingi za umma zitakazojumuisha sekondari junia wameongezwa majukumu, kwani kwa sasa watasimamia sekondari junia shuleni mwao angalau hadi tarehe 30 Disemba mwaka huu 2023.
Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu vilevile ameagiza kwamba bodi ya usimamizi wa shule hizo za msingi zitahitajika kubuniwa kamati maalum zitakazosimamia elimu na rasilimali za mabewa hayo ya sekondari junia.
Mwanahabari wetu Ibrahim Karanja ameandaa taarifa ifuatayo ili kufafanua misingi ya darasa la kwanza la sekondari junia linaloanza utekelezaji wa mfumo wa elimu wa mtaala umilisi, yani CBC.
CBC.
Huku kalenda ya elimu ya mwaka 2023 iking'oa nanga Jumatatu wiki ijayo, walimu wakuu wa shule za msingi watatarajiwa kulainisha kwa haraka shughuli katika shule zao kabla ya majukumu zaidi kuingia mikononi mwao siku 7 baadaye. Kwenye maelekezo mapya yaliyoidhinishwa na Rais William Ruto, Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu amesema amewatwika walimu hao majukumu ya kusimamia shughuli katika sekondari junior zilizo kwenye shule zao angalau hadi mwishoni mwa mwaka huu wa 2023. Bodi ya usimamizi wa shule za msingi za umma pia zimetwikwa majukumu ya usimamizi wa sekondari junior kupitia kamati maalum watakazobuni. Mwalimu mkuu wa shule ya msingi iliyo na sekondari junior pamoja na mwenyekiti wa bodi hiyo ya usimamizi watahudumu kama katibu na mwanachama wa kamati hiyo maalum mtawalia. Kwa upande wao, sekondari junior za kibinafsi zimetakiwa kubuni bodi ya usimamizi kulingana na kipengee cha 52A cha sheria za elimu ya msingi.
Registration of learners in NEMIS will form the basis for disbursement of funds to public junior secondary schools, and I want to repeat that anybody who is not captured in NEMIS will not be able to be a beneficiary of the capitation funds. So the head teachers have to ensure that as learners are reporting to schools, they are properly captured in NEMIS.
Waziri huyo akitaja kuwa serikali itatoa vitabu na mwongozo wa mtaala wa gredi ya 7 kwa shule zote, huku baraza la mitihani nchini KNEC likitarajiwa kutoa mwongozo wa jinsi ya kuwatahini wanafunzi. Shule za msingi za umma na zile za sekondari junior za umma zitalazimika kutumia rasilimali na miundo misingi kwa pamoja kwa kipindi hicho cha mwaka mmoja, huku taifa likisubiri mwongozo zaidi kutoka kwa jopo lililoteuliwa na rais kutathmini elimu nchini kufikia angalau Machi mwaka huu.
The Ministry of Education, through the Kenya Education Management Institute, has developed a curriculum and training materials to build the capacity of education managers, including junior secondary school management boards and school heads on governance and accountability in the leadership of junior secondary school.
Wakati huo huo, Machogu ameeleza kwamba shilingi 4,000 kati ya shilingi 15,000 ambazo serikali itawalipia wanafunzi wa sekondari junior zitatumika kwa ujenzi wa miundo misingi haswa maabara. Wanafunzi wa gredi ya 7 wataripoti shuleni kwao tarehe 30 Januari, huku serikali ikinuia kutumia shilingi bilioni 9.6 kwa kila mwanafunzi kwa muhula wa kwanza na wa pili, huku shilingi zingine bilioni 18 zikitumiwa katika mwaka ujao wa kifedha. Ibrahim Karanja, NTV.